Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa masista, wapendwa Kalumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, maisha ni asante. Maisha ni asante. Mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, maisha ni asante. Mwambie tena, maisha ni asante. Kuku akinywa maji, anakunywa kidogo, anatazama juu. Anakunywa kidogo, anatazama juu. Ni kama anamshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha ni asante. Somo linalotuongoza ni kutoka wimbo wa katikati, Zaburi ya 67 mstari wa 3. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Ndivyo tulivyosikia katika wimbo wa katikati. Na Injili Yohana sura ya 14 mstari wa 23, mtu akinipenda atalishika neno langu. Neno la Yesu linahusisha na kushukuru. Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, namshukuru Bwana Baba wa mbingu na nchi. Na yule Msamaria, Wasamaria 10 aliyowatibu ukoma, alirudi moja kushukuru, akauliza wale 9 wako wapi? Maisha ni asante. Wale 9 waliojifungua wako wapi? Wale 9 walionunua viwanja wako wapi? Wale 9 waliomaliza form 6 wako wapi? Wale 9 waliopata mchumba wako wapi? Maisha ni asante. Nina pointi 4. Kushukuru ni kusifu. Naomba tuseme kushukuru ni kusifu. Siku moja tembo alikuwa anatembea juu ya daraja. Kwa sababu ya uzito wa tembo, daraja likawa linatingishika, piga kelele. Ilikuwa ni la mbao. Inzi alikuwa kwenye sikio la tembo, akaanza kumwambia tembo, akasema achana na mimi na wewe, tunatingisha daraja. Lakini uzito wa inzi ni mdogo. Wasukuma wana methali inasema Mungu ni tembo. Sisi ni kama tuko kwenye mgongo wa tembo, mgongo wa Mungu. Yeye anafanya makubwa. Kwa hiyo lazima tumsifu. Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malango yake kwa shukrani, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Mungu anasimama juu ya masifu. Papa Francis alisema, sifa ni matokeo ya moyo uliojaa shukrani, haiwezi kubaki kimya. Wahaya wana methali inasema, akaijuire kabila, akaijuire kabila, kilichojaa kinafurika. Moyo ukijaa shukrani itatoka, utasifu. Kwa hiyo kushukuru ni kumsifu Mungu. Shukrani ni mwanzo wa uhusiano wa kweli na Mungu. Unaposema asante, unatambua kwamba si kila kitu ni kwa juhudi zangu mwenyewe. Si kila kitu ni kwa juhudi zako mwenyewe. Vyote ulivyo navyo si kwa juhudi zako mwenyewe. Lazima kumshukuru Mungu. Nilikuwa nafanya matembezi kwenye jumuiya ndogo ndogo na viongozi wa jumuiya, na ilikuwa tuna mavuno. Kwa hivyo huwa tunafika wanapika chakula. Kuna mama mmoja alikuwa amepika chakula vizuri sana, nyama ilikuwa laini. Kiongozi mmoja akaanza kusifu kuni, sema mama, yani una kuni, yani nyama imelainika namna hii, una kuni sana. Yani mtu amepika, wewe unasifu kuni badala ya kumsifu yeye, unasifu kuni. Mambo yametendeka mazuri, lazima tumsifu Mungu. Kushukuru ni kusifu. Mwambie jirani yako kushukuru ni kusifu. Pointi yetu ya pili, kushukuru ni kukumbuka. Kumbuka kukumbuka. Bukoba, mtu akitenda wema alafu watu wasimshukuru, akizaa mtoto anamuita Tibaijuka. Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki.
Nashukuru mafundisho ya mateso yangu badala ya kubeba mzigo wa chuki. Na alitazama nyuma akasema, walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Akasema nimewasamehe, akaendelea mbele, akashukuru. Na asingefanya hivyo labda asingekuwa rais wa Afrika Kusini. Kushukuru ni kukumbuka. Corrie Boom na wenzake walikuwa wamefungwa kwenye kambi, walikuwa kwenye hema ambapo palikuwepo na kupe, walikuwa wanakatazwa kusoma Biblia, lakini baadaye akasema nashukuru wale kupe, maana askari hawakuja kwenye vyumba vyetu, waliogopa kupe, lakini ikatupatia nafasi ya kusoma Biblia. Tazama nyuma kushukuru. Pointi ya tatu, kushukuru ni kiingilio. Naomba mwambie jirani yako kushukuru ni kiingilio. Zaburi ya 101 mstari wa 4 inasema, ingieni malango yake kwa shukrani. Kila mlango unapoingia, ingia kwa shukrani. Nilipoingia kwenye mlango wa sakristia nikasema, hey Mungu nakushukuru kwa baraka utakazonijalia. Unapoingia, ingia mlango kwa shukrani. Kama wewe ni mwanamke, unapoingia chumba cha kulala, ingia kwa kushukuru. Hey Mungu nakushukuru kwa bora mwanaume, kwa mwanaume bora, si bora mwanaume. Naye mwanaume unapoingia chumba cha kulala pale mlangoni, shukuru. Mungu nakushukuru kwa sweetheart. Ingieni malango yake kwa shukrani. Zaburi ya 95 mstari wa 2 inasema, na tuje mbele zako na shukrani, kwa zaburi tumshangilie. Asante ni mlango wa moyo, kiingilio cha shukrani. Asante ni kiingilio cha shukrani. Rabbi Aaron Kushner alisema, shukrani ni kizingiti tunachovuka kuingia maisha yenye maana. Ukitaka kuingia maisha yenye maana, shukuru. Shukrani ni kizingiti. Shukrani ni lango la roho kuingia katika viwanja vya Mungu. Ukitaka kuingia kwenye viwanja vya Mungu, kwenye neema za Mungu, baraka za Mungu, uwe mtu wa shukrani. Kuna mama alikuwa akiwafundisha watoto wake kila siku asubuhi kusema, leo ni siku mpya, tunaingia naye kwa shukrani. Watoto hao walikuwa wakiwa na moyo wa furaha, ingieni malango yake kwa shukrani. Pointi ya mwisho, kushukuru ni kuomba tena. Naomba tuseme kushukuru ni kuomba tena. Yaani huwezi ya jana hujashukuru alafu leo unaomba. Fikiria umekopa hela kwa mtu na unasema nitalipa baada ya mwezi mmoja. Sasa kabla mwezi haujaisha na hujalipa, unaenda kukopa tena, utapewa? Hapana. Kwa hiyo shukuru yaliyopita. Bukoba tuna methali inasema, enjoki bagisingisa muliro, nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Shukurani ya punda, shukurani ya punda. Lakini tuna methali inasema, entasima ya mbwalimu, asiyeshukuru anapewa mara moja. Kushukuru ni kuomba tena. Unapokuja kushukuru kwa sadaka yako unaomba tena. Unaposhukuru kwa zaka yako unaomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Tunaposema asante, tunathibitisha uhusiano unaotufanya kuomba tena. Tuna methali Bukoba inasema, abontambire nkumu mbo baiye nfuma zange, ninaotibu vidole ndio wanaiba viazi vyangu. Yaani kuna watu unawatendea mema, wenyewe wanakutendea ubaya. Sasa Mungu anakutendea wema. Hata leo tupo hapa tumeketi tunapumua. Kumbuka kuna watu wako Bugando Hospital wamelala, watu wako Muhimbili wamelala, watu wako Mzena wamelala. Sasa uko hapo unapumua. Kushukuru ni kuomba tena.
Na unapokuja kuomba, muombe Mungu makubwa. Yule mwana mpotevu aliporudi nyumbani, kaka yake alikataa kuingia kusherekea. Baba akatoka nje akasema, mwanangu, njoo tusherekee. Kaka yake alikuwa amepotea, amepatikana, alikuwa amekufa, amefufuka. Yule mtoto akasema, baba, baba, huyu mwana wako amekula vitu na makahaba, umemfanyia sherehe kubwa, mimi hujawahi kunipatia mwanambuzi nifurahi na rafiki zangu. Akasema, mwanangu, unaomba mwanambuzi? Are you serious? Yaani unaomba mwanambuzi? Vyote nilivyo navyo ni vyako, unaomba mwanambuzi? Naomba mwambie jirani yako, acha maombi ya kimbuzimbuzi. Naomba mtingishe, unamwambia acha maombi ya kimbuzimbuzi. Yaani unakuja mbele ya Mungu unaomba vitu vidogo vidogo. Omba vikubwa. Omba vikubwa na Mungu atakupatia. Acha maombi ya kimbuzimbuzi. Na ninaposema acha maombi ya kimbuzimbuzi, acha sadaka ya kimbuzimbuzi. Acha zaka ya kimbuzimbuzi. Mungu amekupatia vikubwa, alafu unampatia kiduchu hichi, unampatia change. Maisha ni asante. Mwambie jirani yako, maisha ni asante. Siku moja nikiwa mseminari kule Segerea, nilienda kuchukua usafiri, yani niliingia kwenye daladala, lakini mpiga debe alikuwa anapiga kelele, karibuni kuna hata siti za kulala. Nilipoingia nikaona watu wameshika mabomba. Yaani wapiga debe wengine Mungu anawaona. Sasa baadaye kuna baba mmoja aliteremka akanipatia nafasi nikamshukuru. Lakini nilipoangaza macho nikaona baba mwingine wa umri umeenda amesimama ameshikilia bomba. Nikasema, baba njoo uketi, mimi nikasimama. Lakini lililoniumiza akusema asante. Na mwendo ulikuwa ni mrefu. Sasa akakohoa akawa anasafisha koo. Nikainama nikamuuliza, baba unasemaje? Akasema nasafisha koo. Nikasema mimi nafikiri unasema asante. Niliumia sana. Maisha ni asante. Mwambie jirani yako, maisha ni asante. Naomba msukume sukume, mwambie maisha ni asante. Tumsifu Yesu